Wakolosai 2:4 inasema hivi: basi nawaambieni msikubali kudanganywa na mtu yeyote kwa maneno ya uongo, hata kama ni ya kuvutia sana. Maana ingawa mimi niko mbali nanyi kwa mwili, lakini niko pamoja nanyi kwa roho. Na ninafurahi kuona udhibiti kamili mnayosimama nao pamoja katika imani yenu kwa Kristo. Bwana asifiwe. Naendelea nasema, maadamu nyinyi mmekubali Kristo Yesu aliye Bwana, basi ishini katika muungano naye, mwe na mizizi ndani yake, mjengwe juu yake na kwa imara katika imani kama mlivyofundishwa, mwe na shukrani tele. Angalieni basi mtu asiwapoteze kwa udanganyifu mtupu wa hekima ya binadamu, ambayo chanzo chake ni mafundisho ya mapokeo ya watu na ya pepo watawala, na wala si Kristo mwenyewe. Maana ndani yake Kristo katika ubinadamu wake umo ukamilifu wote wa Mungu, nanyi mmepewa uhai kamili katika kuungama na yeye. Yeye yuko juu ya pepo watawala wote na wakuu wote. Katika kuungama na Kristo nyinyi mlitahiriwa, lakini si kwa tawala ifanyawe na watu, bali inayofanywa na Kristo mwenyewe na ambayo inahusikana na kukombolewa kutoka katika utu wa dhambi. Maana mlipobatizwa mlizikwa pamoja na Kristo, na katika ubatizo mlifufuliwa pia pamoja naye kwa kuamini katika nguvu ya Mungu ambayo ilimfufua Kristo katika wafu. Wakati mmoja nyinyi mlikuwa mumekufa kwa sababu ya makosa yenu na kwa sababu nyinyi mlikuwa watu wa mataifa mengine, lakini Mungu amewapa nyinyi uhai pamoja na Kristo. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Alifutilia mbali ile hati ya deni iliyokuwa inatukabidhi na masharti yake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu inatuambia hivi: basi nawaambieni msikubali kudanganywa na mtu yeyote na maneno matupu ya uongo, maneno ya udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukija ona ili neno linaongea ama mtumishi wa Paulo, Roho Mtakatifu alimuelekeza ili akaweze kutunenea ama akaweze kuandika neno la kutuonya dhidi ya manabii ama dhidi ya walimu wa uongo. Maandiko matakatifu vile inavyosema, Roho Mtakatifu alijua ya kwamba kutakuja kutokea walimu wa uongo, na Biblia imeongea kuhusu walimu wa uongo. Inasema nyakati hizo kutakuja kutokea manabii wa uongo. Kwa hivyo tujaribu kufanya nini? Tujaribuni kila roho, kwa maana si roho zote zinayetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hapa tunaambiwa tuangalie na tuwe very keen, tusije tudanganywe na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna watu wanatumia mapokeo, yaani maneno ya watu, maneno ya udanganyifu, elimu ya watu, hata kama inafurahisha namna gani. Kuna watu wanatumia maneno mazuri ya kupoteza, kupembeleza. Unaona kama ni Mungu, lakini Hivyo wapendwa, na hapa ndipo tunaambia ya kwamba kwa sababu sisi tumemkubali Kristo Yesu, tusikubali kupotoswa na watu na maneno ya bure, maneno ya ndidi, maneno ambayo ni maneno ya mila, maneno ile ambayo ina sababu. Wacheni tufuate Kristo Yesu vile alivyo. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba mwanzo sisi tulikuwa tumekufa kwa ajili ya uovu na dhambi zetu. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba kifo iliingia hapa duniani muda na wakati Adamu na Eva waliweza kutenda dhambi. Wapendwa, Mungu hakuumba mwanadamu afariki. Mungu aliumba mwanadamu aishi milele na akamweka katika shamba la Edeni. Na lakini wakati Saitani alifukuzwa juu mbinguni, kama vile Biblia inasema kulitokea vita mbinguni katika Ufunuo 12, Saitani na malaika wake wakafukuzwa, na alipofukuzwa kukakosa makao yao. Ibilisi alipotupwa, yeye alisuka hapa akiwa kama nyoka, na Biblia inasema nyoka la kale anaitwa Ibilisi, nyoka anayedanganya ulimwengu, akafukuzwa akakuja hapa duniani. Na alipokuja duniani, alikuja akakuta mwanadamu, na juu yeye ni mwovu na sanso ya uovu, alidanganya Adamu na Eva. Na Saitani anajua vizuri sana dhambi ni uvunjaji wa sheria.